Jini mahaba huwa haachi kirahisi upendo wake kwa mtu, ila una uwezo wa kuvunja mahusiano yenu au unaweza kuvunja mapenzi yake kwako kwa kutumia dawa hii nitakayokufunza katika darasa letu la leo. Leo utapata kujifunza namna kutengeneza dawa kwa ajili ya kuvunja mapenzi ya jini mahaba. Kuvunja mapenzi ya jini mahaba. Jini mahaba akishapenda si rahisi sana kuachia ngazi au sio rahisi kumwachia mwanadamu kwa lile tendo lake la yeye kuwa ameshampenda. Ila vile vile ni rahisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuweza kujinasua katika huo mtego wa wewe kupendwa na jini mahaba. Zingatia hii dawa nitakayokufunza katika siku ya leo, ina uwezo wa wewe kujinasua katika upendo baina ya wewe na jini mahaba. Nadhani mnatazama katika hiyo video, kuna mafuta hapo yanayoitwa Binti al-Sudan pamoja na mafuta ya miski nyeupe. Hicho kichupa kidogo ndicho kichupa ambacho ni cha miski ambayo imepimwa kwa ajili ya mauzo. Alafu hicho kichupa kingine ni mafuta hayo yanaitwa mafuta ya Binti al-Sudan au Binti Sudan. Haya mafuta mawili unachanganya kwa pamoja, na baada ya kuwa umeshachanganya haya mafuta kwa pamoja, sawa, uhakikishe sasa kuna dawa muhimu sana ambayo inabidi wewe uweze kuipata. Hii dawa si nyingine, inaitwa Kaful Maiti. Ile dawa ipo mithili kama ya kidonge hivi ambacho ukichukua una uwezo wa kukisaga na ukapatikanika unga. Ule unga utie ndani au uweke ndani ya haya mafuta uliochanganya ya Binti Sudani pamoja na miski nyeupe. Baada ya kuwa umeshachanganya, pendekezo au kwa kuboresha dawa, itapendeza sana hayo mafuta uyasomee aya 5 za mwanzo wa Surati Jini, ambazo aya hizi utazisoma mara idadi ya 21. Unasomea haya mafuta ya miski na mafuta Binti Sudani uliochanganya kwa pamoja, na ndani yake umeweka dawa ambayo inaitwa Kaful Mite. Unatikisa kwa uzuri, alafu mtu anayasomea. Kwa kama huwezi kuyasomea, mtafute ustadhi Maalim Sheikh aweze kukufanyia hiyo taratibu. Kisha baada ya hapo akupe hayo mafuta kwa ajili ya kuweza kwenda kuyatumia. Na namna ya kuweza kuyatumia haya mafuta, namna ya kwanza kabisa utakachokifanya, utakuwa unatumia kujipaka mwilini. Utakuwa unatumia kujipaka asubuhi na kabla ya wewe kulala, unahakikisha unajipaka mwili mzima, usiache hata sehemu moja bila kuyapaka haya mafuta. Hilo ni tumizi la kwanza. Tumizi la pili katika haya mafuta, utakachokifanya utakuwa unaweka kiasi kidogo katika maji yako ya kuoga, alafu kisha unaoga. Ila tahadhari, angalia machoni, macho yanaweza yakaingiwa na haya mafuta yanawasha. Kwa hiyo ni kuwa na tahadhari katika uogaji. Hiyo ni namna ya pili. Na namna ya tatu, unachukua haya mafuta uliyochanganya, alafu kisha unaweka katika sufuria ambalo sufuria hilo ndani yake umeshaweka maji. Na ukishaweka maji katika hilo sufuria, hakikisha unatafuta kitu kinachoitwa kivumbasi. Dawa ambayo inaitwa kivumbasi nishaizungumzia sana na inaelezewa sana na matabibu mbalimbali. Kwa hichi kivumbasi unaweka katika hilo sufuria pamoja na haya mafuta yako. Alafu baada ya hapo unaichemsha ile dawa. Baada ya kuichemsha unajifunika nyungu ili lile jasho liweze kukutoka katika mwili kwa ajili ya kuweza kuondoa sumu ya jini mahaba. Hii ni njia nyepesi na rahisi kwa ajili ya kuweza kumwondosha jini mahaba. Dawa hii una uwezo wa kuifanya ndani ya mwezi mzima katika utaratibu wa kuoga, kupaka pamoja na kujifusha.